Naamini wachezaji wetu, Mungu akiwapa uzima, majaliwa na performance nzuri, kocha atawaita tena timu ya taifa kama alivyosema Clifford, na ni kwa sababu tu tayari alishaita wachezaji wengine, ingekuwa si busara kuwaondoa wale ambao washaripoti. Kwa hiyo na sisi tumeridhia, tumeona tusonge mbele. Tunawaomba, narudia, nawaomba, nawaomba, nawasihi sana Watanzania na hasa washabiki wa klabu yetu ya Simba, tusonge mbele. Inapokuja nchi, jambo la kitaifa, inapokuja suala la nchi, interest zetu binafsi tuziweke kando, tujue sisi wote tunataka kuipigania taifa letu, wala tusiweke maneno, wala Simba, uongozi wa Simba hauwezi kuunga mkono swala la kuizomea au kushawishiana kwa namna yoyote ile kusupport wapinzani wetu. Tanzania itaanza kututangulia sisi kabla ya maslahi yetu binafsi. Kwa hiyo nawaomba sana wana Simba, kama wachezaji wameridhia, hawana kinyongo, na sisi tumelimaliza katika njia hii ya kiungwana kabisa bila kuleta athari yoyote. Siamini kama yuko mwana Simba au Mtanzania yoyote ataweka kinyongo kwa nchi yake. Kwa hiyo niwasihi tena, narudia, nawaomba kupitia kwenu wanahabari kwamba jambo mjadala wake umefungwa, tusonge mbele, na tumeufunga purposely kwa sababu ya interest ya nchi, maslahi ya nchi tumeyaweka mbele, na katika jambo hili hakuna aliyeshinda, sio Simba wala sio wachezaji wa Simba wala sio uongozi wa Simba wala sio TFF. Iliyoshinda ni Tanzania, iliyoshinda ni timu ya taifa, ndio mshindi katika hili jambo. Iliyoshinda ni Tanzania. Maana yangu ni kwamba tumeweka mbele interest na maslahi mapana ya nchi yetu ya Tanzania. Hata katika zile mahakama zetu za usuluhishi au mnapokwenda katika maridhiano, mnaporidhiana na mkatoka mbele kwenye umma kuambia watu sisi tumeridhiana katika jambo hilo, haipendezi tena kuanzisha chanzo cha nini kilitokea, ilikuwaje, kwa sababu tutakuwa sisi sio maridhiano, na utakuwa unarudisha kesi tena. Yaani sisi tumeamua kwamba hili jambo limeisha, tunasonga mbele kwa interest, na nimesisitiza mara tatu, kwa interest pana ya nchi, alafu tuanze kuzungumza ilitokea hivi, sio ilikuwa hivi, itakuwa sio maridhiano tena, itakuwa bado tunaendelea na kesi. Mimi nadhani tumalizie tu kwa kusema kwamba mjadala wa hili jambo baada ya sisi kuzungumza kwa niaba ya TFF na Simba huo umefungwa kwa maslahi, narudia, kwa maslahi mapana ya nchi. Kama shule yetu iko barabara, tutaelewa nini logic ya kuzungumza hilo jambo. Hatuwezi kuzungumza ilikuwa hivi, mchezaji sio alifanya hivi, itakuwa ina maana kwa maridhiano. Nadhani nimeeleweka. Tunapozungumza masuala makubwa ya kinchi, naomba tuelewane. Tunapozungumza masuala makubwa ya kinchi, tunapozungumza masuala makubwa ya kinchi, lazima tujue mipaka yetu ya namna ya kuuliza maswali. Clifford amejitahidi sana kuelezea namna ili jambo lilivyoisha kiungwana, na mimi nimejitahidi kwa kadri Mungu alivyonijalia kuelezea hivi. Hili jambo mjadala wake umefungwa kwa maslahi mapana ya nchi. Nimerudia mara tatu, hakuna aliyeshinda baina ya Simba na TFF. Iliyoshinda ni Tanzania na timu ya taifa. Wachezaji wetu, Ndimbo kasema, wamezungumza na kocha, wamekubaliana masuala ya kimsingi.
Ni mazungumzo ya ndani baina ya wachezaji sita na kocha wetu wa Tanzania Anuni, na ameahidi kwamba kama wataonyesha kiwango ambacho kimemfanya awaite hivi sasa, huko mbele ya safari atawaita. Ameshindwa kuwarejesha tena kwa sababu moja tu, tayari alishachagua wachezaji wengine. Kwa hiyo sisi kama klabu, na nimekwambia tumezungumza nao, mimi binafsi nimezungumza nao mpaka leo asubuhi, wachezaji hawana kinyongo. Sasa maswali mengine ya kwamba viongozi hawa itakuwaje, unajua lazima tuongeze ubongo wetu katika kufikiri. Mtu anapozungumza masuala ya maridhiano lazima uende beyond that, yani lazima uitume akili yako bila hata kuuliza. Kuna kitu nakituma tu akili yako. Tumeridhiana katika swala la msingi la wachezaji kuondolewa, tumelimaliza. Kama kuna makosa, kama kuna watu watakiwa wachukuliwe hatua, hebu jiongeze akili yako katika neno maridhiano. Uhitaji kuuliza swali, yani tumia wakati mwingine common sense, wala uhitaji kutumia sense nyingine, common tu. Na tumepanga uongozi wa Simba katika kuonyesha dhamira yetu ya kuweka maslahi ya nchi mbele, tutakwenda kuisupport timu ya taifa Uganda. Lakini tunaomba washabiki wetu hususan wa mikoa inayopakana na nchi ya Uganda, Mwanza huko, Bukoba, mikoa ya kanda ya Ziwa, waende kuisupport Simba. Unajua Simba imenikaa zaidi mdomoni kuliko hata ndio jambo waliopo kwenye kanda ya Ziwa na mikoa jirani na wale waliopo maeneo mengine, washabiki wetu wa Simba wajiongee. Najua wao ndio waendaji mipirani, kwa hiyo nawategemea tujazane pale kama mimi mwenyewe nitavaa bendera ya nchi yangu, nitaongoza kushangilia timu ya taifa langu. Watu wangu wa Tanzania, tuende tukaunge mkono nchi yetu, nchi yetu wote. Sisi hatuna taifa lingine la kutupeleka, taifa letu ni Tanzania. Asante sana.
Umetisha.